Ujambo mtazamaji wa Sam TV, karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu. Studioni langu jina naitwa Unyancha Edwin. Katibu wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini wa COTU Bwana Francis Atwoli amevunja ukimya wake na kutuma ujumbe kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto baada ya kipindi cha kampeni kuisha hapa nchini na kila mtu kurudi kwa kazi zake. Atwoli ameweza kujitokeza leo na kusema anamuunga Rais William Samoei Ruto mkono kwenye ombi lake la kutaka kuongeza pesa ambazo wafanyakazi huchangisha kila mwezi kuelekea kwa shirika la NSSF hapa nchini kutoka shilingi 200 hadi asilimia 6 ya mapato ambayo Mkenya ambaye ameajiriwa hupata kila mwezi, ambapo Bwana Atwoli amesema shilingi 200 ambazo Wakenya hutoa kila mwezi ni kidogo zaidi. Tunaunga mkono nyongeza ya pesa ambazo Wakenya hulipa kuelekea kwa shirika la NSSF kila mwezi kutoka shilingi 200 hadi asilimia 6 ya kipato chao. Tukifuatia kipengele cha tume ya NSSF cha mwaka 2013, katibu huyo wa COTU Bwana Francis Atwoli aliweza kunoga hii leo Jumanne ya tarehe 1 Novemba. Matamshi ya kiongozi huyo Atwoli yanakuja kipindi ambacho ombi la Rais William Samoei Ruto kutaka kuongeza pesa ambazo Wakenya hulipa kuelekea kwa shirika la NSSF kuzuiliwa na mahakama mnamo Septemba mwaka huu, ambapo Ruto amejaribu kuishawishi tume ya mahakama kukubali ombi lake. Kulingana na mahakama iliyozuia Ruto kutekeleza wazo lake, tume ya COTU pamoja na ile ya Federation of Kenya Employers ukipenda FKE ndio waliweza kuweka kesi ya kuzuia Bwana Ruto kuongeza pesa hizo. Hata hivyo, COTU inayoongozwa naye Atwoli imeweza kusema wao hawana kesi yoyote kotini ya kuzuia hatua ya Ruto kuweza kutekelezwa. Sisi kama muungano wa wafanyakazi hapa nchini wa COTU tunataka kusema hatuna kesi yoyote mahakamani ya kuzuia NSSF isitekeleze hatua yao ya nyongeza. Hata hivyo, mwaka 2014 ndipo tuliweza kuweka kesi mahakamani kutupilia mbali kipengele cha NSSF cha mwaka wa 2013 kwa sababu ambazo wafanyakazi kupitia kwa COTU hawakukuwa wamewakilishwa katika kikao hicho cha NSSF, na pamoja na kutokuwa na watu ambao wangeamini ambao wangewatetea kipindi cha kuunda kipengele hicho. Kesi ambazo COTU iliweza kuondoa mahakamani mwaka 2020 Oktoba baada ya mambo hayo mawili kushughulikiwa, Atwoli aliweza kusema. Kiongozi huyo mkongwe wa muungano wa COTU Bwana Francis Atwoli aliongezea kwa kusema nyongeza ya pesa hizo zitawafanya Wakenya kuweza kujisimamia kisawasawa baada ya kustaafu kutoka kwa kazi zao. Mfano, mfanyakazi ambaye atakuwa anapokea mshahara wa shilingi 50,000 na atakayekuwa analipa asilimia 6 kuelekea kwa tume ya NSSF kila mwezi, na kama atakuwa amefanya kazi kwa kipindi cha miaka 30, Mkenya huyo atakuwa amedunduiza ama atakuwa amesave kwa lugha ya Kimombo kitita cha shilingi 1,080,000 kwa kipindi hicho atakapokuwa anastaafu, na pesa hizo zitamsaidia kujisimamia kimaisha. Hivyo basi sisi kama COTU tunawaomba Wakenya ambao ni wafanyakazi kukubali mfumo huu, kwani utawasaidia kipindi cha kustaafu, Atwoli aliweza kunoga. Kupitia kwa COTU kusema hawana kesi yoyote mahakamani, mpenzi mtazamaji, kuzuia NSSF kuanzisha mfumo huo, Rais William Samoei Ruto yupo na furaha sasa hivi kwamba ombi lake la kutaka kuongeza pesa ambazo Wakenya hulipa kuelekea kwa shirika la NSSF litapita. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji kuhusiana na Bwana Francis Atwoli kusema kwamba hawana kesi kwenye mahakama ya kuzuia Rais William Samoei Ruto kuongeza pesa ambazo Wakenya hulipa kuelekea kwa shirika la NSSF, pesa ambazo zitawasaidia kipindi watakapokuwa wamestaafu kutoka kwa ulingo wa kazi zao? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi kwa kupitia kwa kitengo cha comment section, na kile ambacho tunakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina kwa kawaida inafahamika kama Unyancha Edwin, na wengine ambao tunashirikiana kwa kitengo mbalimbali ni kaka Steve Magia pamoja na Wycliffe Osebe.